Waislamu tukumbuke wakati tunaposoma Qur'ani ni kwamba Qur'ani ni chombo cha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, na Qur'ani lengo lake kubwa ni kujenga umma wa wafuasi wa mtume aliyepewa kitabu hiki, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wote tunaposoma Qur'ani tutambue kwamba Qur'ani ina lengo la kujenga jamii ya aina fulani ambayo ndiyo itakaotekeleza kazi kubwa ya kusimamisha dini hii. Dini kwa maana ya mfumo kamili wa maisha, si dini kwa maana ya ibada kama tunavyoelewa neno ibada. Kwa hivyo Qur'ani hutufundisha namna ya kujenga ule umma wa Kiislamu. Na kwa sasa hivi pengine katika wakati ambao tunao huwa hatuoni sana umuhimu wa misingi ile inayojengwa na Qur'ani, kwa sababu twaishi katika maisha ambayo ni mageni sana na mazingira ya Kiislamu. Mu'min kwa mu'min ni kama jengo, kama mawe yanayojengewa jengo. Ukuta huu unauona sasa hivi si ukuta kwani simiti moja kwa moja, ni mawe moja limewekwa juu ya mwenzake, na mawe yale yameweza kujenga ukuta ukawa madhubuti, kwa sababu jiwe lililoko chini limebeba lililoko juu, na lililoko juu limebeba lililoko juu zaidi. Sasa na Waislamu nao watakikana wawe vile vile wameshikamana kama ambavyo mawe ya jengo yalivyoshikamana.